Sai, kama nilivyokuambia kwamba tupo location huko ambapo waigizaji wanajishughulisha na kazi yao ya shooting, na kama nilivyokuambia tajaribu kuongea na waigizaji ili kuweza kujua kazi zao inaendelea vipi na kutokana na tasnia hii ya filamu inaendelea vipi. Kama unavyoona yote mazingira ambayo yako hapa ni mazingira ambayo waigizaji wa filamu wameweza kufika sehemu hizi na kuja kushuti kazi zao ili ziweze kuwa nzuri. Kwa hiyo tupo na mwingine hapa mwigizaji ambaye nataka kuzungumza naye mawili matatu ili upate kujua, na usisahau kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, pata kuja alama kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kupata notification zote. Na nyuma kamera ni naye Mr. Marcele anayefanya na shine kwa saizi. Basi karibu sana. Yes, kama nilivyokuambia kwamba niko naye mwigizaji ambaye kama mnavyomuona, najua hii sura sio nyipya kwenu. Ni mwigizaji ambaye ameshafanya kazi nyingi sana na kazi hizo zinazidi kupendwa na mitandao ya kijamii, watu wanaozidi kushuhudia kazi yake. Basi tutapata kujua mambo mengi kutokana na yeye. Mambo vipi sister?
Poa sana.
Wazima? Kwa hiyo vizuri sana, ungependa kuanza kujitambulisha kwa washabiki wako wapate kujua jina na wapi unapokaa.
Wazima. Mimi kwa jina naitwa kwa jina la Da Froza. Niko mama wa watoto wane, nina mume pia. Kazi zangu za kila siku niko mganga, natumika kwenye farmasi. Nakaa hapa hapa Kinama.
Vizuri sana, kama ulivyomsikia kwamba ni mama wa familia, lakini ukiangalia kwa upande mwingine anajishughulisha na kazi ya filamu, na kwa upande mwingine tena yeye ni mganga. Hivi unafikiriaje? Je, tutapata kujua mambo mengi sana kwamba tasnia ya filamu ni kweli inalipa au kweli hailipi? Basi tunajua kwamba atakueleza mambo mengi sana. Hebu mama, kama tulivyosikia kwamba wewe una tayari una familia na una watoto wanne, hivi nakujaje urahisi kwamba uweze kufika sehemu kama hizi na ukashinda huko location huko unashuti?
Kwa kweli mimi naweza nikamshukuru Mungu kwa sababu kazi yetu ya filamu inalipa. Kwa sababu mimi mama wa watoto wane, siwezi nikaja kushinda huku mchana mzima bila sina lolote, angalau wataweza kunipokeza.
Kabisa. Kweli kabisa. Na ukiangalia sasa mama, inakuwaje tena pia kwa upande wa mume wako kusema kwamba akukubalie wewe uje ushinde huko hata kama unaleta pesa, lakini akukubalia, kwa sababu tasnia ya filamu hapa Burundi watu wengi sana wanaidharau. Watu wakiona hivi mpo location, unasikia watu wanasema ah, wale wanakosa kazi ndio maana wako pale. Hivi mume wako ulimueleweshaje ili kwamba aweze kupatia ule uhuru kabisa, au ndio unapata ile mamilioni labda?
Sio kwamba napata mamilioni, ni kwa sababu mume wangu na mwenyewe ananishabikia, anapenda zaidi, na ndio maana ananipa muda, ananiruhusu na mimi kwenda katika kazi hii.
Aha. Kabisa. Na ulianza hii kazi kabla hujaolewa au ulikuwa tayari umesha kuwa naye ndani ndo ukatokea kupenda hizi filamu?
Nimeanza hii kazi tangu ningali binti. Nilikuwa bado mwanafunzi, nilikuwa napenda hii kazi sana, ikabidi nikaolewa. Nilipoolewa nikasimamisha kwanza, ila kwa sababu ilikuwa kazi yangu ya siku zote, biko ndani ya damu, nimenibidi tena nirudie kuendelea hiyo kazi.
Ndio. Vizuri sana. Na inakujiaje wepesi wakati wewe ni mganga, labda unaweza kuwa unashughulikia wagonjwa na kwa upande mwingine tena ukawa unakuja location kushuti. Kwa hiyo unagawaje huyo muda?
Kwa kweli mimi muda wangu na ugawa kwa sababu mimi ndo nina muda na mimi ndo napashwa ugawa. Kule kwenye farmasi kwenye ambapo natumika, nimejitahidi kuongea na bosi wangu, nikamwambia kuwa napashwa kuwa na siku za recuperation. Anipe pesa ndogo ila niwe na wengine muda wa kufanya kazi zangu za siku zote, kwa sababu mimi kazi ya filamu naifurahia sana, tena najisikia ndani.
Wa kufanya kazi zako. Wanasema kwamba katika filamu kuna ujumbe mkubwa ambao mnakuwa mnaupeleka kwa watu, kwa wale watazamaji ambao wanaowaona. Kwa hiyo mnawashauria mle ndani, baada ya kuwashauria mle ndani ili tabia zao zipate kurudia kwa misingi iliyo bora. Hebu tuambie kidogo, kuna baadhi ya wamama ambao wana matabia mbaya japokuwa wameolewa, wana waume zao, wanashindwa kuwaheshimu, wanashindwa labda kutimiza malezi ya watoto. Kwa hiyo wale wamama kwa upande, kwa muda huu unaweza ukawashauria kitu gani?
Wale wa mama kwa muda huu ni mara nyingi tunazidi kucheza makomedi, Ambapo zinatoa shauri kwa wamama ambapo wasio waheshimu waume zao.
Mazao ya.
Yani tunakuwa tunaipitisha kwenye komedi. Wanapotizama komedi hizo ndipo wanafika wanafurahia na wenyewe wanapatia emo kubadilisha tabia zao.
Ndio. Kuna tabia moja fulani hivi ambayo tunaweza tukaizungumzia. Unakutana mama na yuko na mume wake ndani, baada ya hapo yule mama anampandishia sauti kubwa sana mumewe ndani ya nyumba. Kwa hiyo mama, kwa saizi unaweza kumshauria nini?
Mimi kwa saizi naweza nikamshauria kuwa mwanamke kila siku anapasha kuwa chini ya mumewe, mwanaume ndo anapasha kuwa juu.
Juu ya.
Yani anapasha jishusha huyo mwanamke, sio vizuri kumshika mumewe vibaya, eti ampandishie sauti.
Vizuri, asante sana. Kama wewe ni mama, najua hapo umeweza kuelimika kwa ushauri ambao Mama Da Froza aliweza kuutoa kwako kwa saizi, najua uko unamfuatilia. Labda kwa kwenda kumalizia malizia mama, kutokana na tasnia ya filamu nchini Burundi, unashauria nini waigizaji waweze kuongeza nini ili tu sanaa ya Burundi iweze kufika mbali?
Kivyangu mimi, ili sanaa ya Burundi iweze kufika mbali, mimi nawashauria kuwa wanaongeza mashauri mengi. Tena pia wasitie pesa mbele ti wanataka mishahara fulani, watie kwanza ujuzi mbele, wafanye utafuti ili wapate ujuzi wa kuenenda kuendelea mbele.
Sawa sawa. Nikizani kwa nyinyi ni waigizaji, ushauri huu ambao umeutoa ni kusema kwamba katika stori zenu na katika vitu ambavyo mtakuwa mkivipanga kwenye tasnia ya filamu, aidha kwenye matayarisho ya filamu, inatakiwa muongeze ushauri sana ili kuweza kushauri jamii. Kama vile wanasema kwamba wasanii ni vioo vya jamii. Kwa hiyo natakiwa muwe mfano nyinyi kwanza nyinyi kwa upande wenu ili muweze kushauria watu wao. Hebu mama tuambie tunavyoona hapa location, kwa sababu tunajua kama hapa tunawasumbua kidogo, lakini tunavyoona hapa jinsi mlivyo tunaona kuna watu hapa wanawasumbua sumbua, sijui sauti zao zikiingia mle ndani na kuwaje.
Kwa kweli mimi hiyo ni kazi ya producer. Na tunajitahidi kuwasogeza kwa sababu wanakuja kutushabikia. Tunajitahidi kuwaomba waongee polepole, ila unasikia kama sauti zinapaswa tu kutoka.
Kutoka, ya.
Ila inakuwa tena ni kazi ya producer, ndio anatumika kazi hiyo, anatengeneza kwa sababu zile sauti za wale watu zisikiliki.
Kutengeneza sauti sijui nini. Kabisa yani. Na kama vile ninavyoona location wasanii wapo kweli wamekaa. Hebu tuambie mama, kwa sababu unajua mimi naona hapa kuna hela nyingi hapa. Labda kwenye mabegi pale kuna hela. Kwa sababu mimi siwezi nikaona mkashinda huku hivi au ndo mida ikifika tunaenda kula sisi wote.
Kwa kweli sisi tumekuja kazini. Na mtumishi anapofika kazini ni sharti apate ulaji. Hapa sisi unatuona hapa tayari tumesha kula. Yani saa sita kienea tunakuwa tumekuja na pesa zetu, tunaingia kwenye ration na tunakula, afu tunaendelesha na kazi zetu.
Vizuri sana. Mama, hivi ukipata bahati ya kuwepo kwenye kikao cha serikali, hakisha wakakuweka pale utetee sanaa ya filamu Burundi, kitu gani ambacho unaweza ukakiongea?
Serikali
Ya, huko ndani ya serikali kwenye kikao wanakuambia Mama Da Froza, simama uweze kutoa neno lako kutokana na sanaa ya Burundi. Aidha toa ombi, labda ombi ambalo unaweza ukaliomba ili serikali iweze kuwasaidia nyinyi waigizaji, unaweza ukawaambia nini?
Kivyangu mimi chenye naweza nikaomba serikali ya Burundi, naweza nikaiomba zaidi ipende kwanza sanaa ya sisi wa ndugu zao, kwa sababu sipopenda sanaa za sisi wa ndugu zao hatutaweza kufika mbali.
Hamtafika mbali ya
Wasiti mbele zile za wazungu, za Watanzania, za Wanyarwanda, ila wapende zaidi za Warundi.
za nje. Za Burundi.
Wanapopenda za Warundi, na sisi ndiyo tutapata kusonga mbele.
Kabisa. Ya, tunashukuru sana kama ulivyomsikia, hilo ni ombi lake kwa serikali kwamba waweze kuweka mchango mkubwa kuweza kusapoti filamu zao ili waweze kufika mbali. Basi mama, unaweza ukasema neno la mwisho kwa washabiki zako na kwa watu wote ambao wanakuangalia. Ni kitu gani unachowaandalia?
Mimi ninachoandalia na waandalia kuzidi kuwapatia ushauri mwema, tena wasisahau kufanya subscribe, wasisahau kufanya like.
Asante sana. Yeah. Kama ulivyomsikia ni Mama Da Froza anakuambia kwamba usikose kufanya subscribe. Basi tunashukuru sana, ni kile kipindi chako cha You Know About Movie, na nikizani hapo umeweza kumjua na kumuona tena ndani ya mjengo wa Indundi TV kwenye kipindi cha You Know About Movie. Basi karibu sana na tunaendelea kuwapa mambo mengi sana, mtaweza kujua wasanii Wote. Basi mama, utapepea tu washabiki wako. Ya.
Bye bye.